Hey, karibu sana mpenzi mtazamaji na uweze kufuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa jijini Dodoma na uweze kufuatilia mechi kati ya Dodoma Jiji pamoja na Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam. Kama tunafahamu mechi ya leo, Dodoma Jiji ndiyo mwenyeji katika uwanja huu wa Jamhuri hapa Dodoma, na Simba ndo timu ya wageni ambayo imetoka jijini Dar es Salaam kuja kukipiga na timu kutoka Dodoma ambaye ni Dodoma Jiji. Umuhimu wa mechi hii, mechi hii ni muhimu sana kwa sababu kila timu inataka pointi tatu katika ligi ya Tanzania, na katika mechi za mwanzoni lazima uweze kutengeneza pointi zako nyingi ili uweze kumaliza ligi ukiwa vizuri. Na kumbukumbu kwa Simba sio nzuri sana kwa sababu kama tunakumbuka mechi tatu ambazo zimepita, Simba aliweza kupoteza mbele ya TP Mazembe, Simba aliweza kupoteza mbele ya Yanga na akaweza kudraw mbele ya Biashara United. Kwa hiyo kumbukumbu za Simba sio nzuri sana ambazo zinaweza zikawa ni chachu kidogo za mabadiliko katika kikosi cha Simba na kuweza kufanya vizuri zaidi. Simba atakuwa under pressure kwa sababu katika mechi zote hizo hajaweza kufunga goli hata moja mpaka hivi leo wanakutana na Dodoma Jiji ambayo yenyewe imeweza kushinda mechi iliyopita kwa kuifunga Ruvu goli 1-0. Ni mechi nzuri sana ambayo inaenda kutokea kati ya Dodoma Jiji pamoja na Simba Sport Club, timu kubwa sana ambaye ni mabingwa wa msimu uliopita, unaweza kusema mabingwa watetezi kwa msimu huu. Ni mechi muhimu sana kwa timu zote mbili kwa sababu kila mtu anahitaji pointi na hakuna mtu ambaye anahitaji kupoteza pointi katika mechi hii. Hata kama Dodoma ameweza kushinda mechi iliyopita, lakini tayari anahitaji pointi ili aweze kujiimarisha katika nafasi ambayo yupo, na kila timu huaga goal ya mbinu. Objective ya kwanza kabisa ni kuchukua ubingwa wa ligi. Kwa hiyo katika racing hii za kwenda kuchukua ubingwa lazima uweze kupambana kuanzia huko chini mpaka huko juu kunapoelekea kuisha kwa ligi. Katika wachezaji ambao wanaweza kukosekana katika mechi ya leo ambao tayari wameshatajwa na wameshaorodheshwa katika kikosi cha Simba, wale wale kama vile Jonas Mkude ambaye yeye bado yupo katika majonzi, amefiwa na mtoto wake kama tunavyofahamu, na bado yupo nyumbani akiangalia familia jinsi gani inaenda. Lakini kuna mchezaji mwingine ambaye ni Bernard Morrison ambaye yeye anatumikia adhabu ya kufungiwa mechi tatu mfululizo. Kitendo kile cha kuvua nguo uwanjani kimeweza kusababisha Bernard Morrison aweze kukosa mechi hizi za mwanzo kabisa za ligi kuu Tanzania. Kama unakumbuka bwana Bernard Morrison Kigoma kule aliweza kuvua nguo katika mechi ya watani wa jadi, katika mechi ya Azam Federation aliweza kuvua nguo na kubakiwa na nguo za ndani tu, kitendo ambacho kiliweza kusababisha TFF na bodi ya ligi kuweza kumfungia mechi tatu na kumpiga faini isiyopungua shilingi 500,000. Mchezaji mwingine ambaye anaenda kukosa kutokana na majeraha yake ni Shomari Kapombe, show me the way. Mchezaji huyu wa Simba tegemeo kabisa ambaye kwa mechi za karibuni hapa alikuwa ni captain wa timu hiyo. Anaweza kukosa mechi hii kwa sababu amepata injury katika mazoezi ambayo alikuwa akiyafanya. Kwa hiyo Simba wanaenda kumpoteza mchezaji mwingine tena ambaye ni Shomari Kapombe. Mchezaji mwingine ambaye Simba hawatakuwepo naye kabisa ni Tadeo Lwanga ambaye yeye ameweza kupata kadi nyekundu kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Kama tunafahamu, Tadeo Lwanga aliweza kupata kadi nyekundu, kwa hatahusika katika mechi hii ya leo kwa sababu ya kadi hiyo nyekundu, na ataweza kutumikia mechi tatu mfululizo kwa sababu ni kadi ya direct na hatocheza mechi tatu mfululizo. Nadhani hii itakuwa ni mechi yake ya pili kutocheza mpaka mechi ya inayokuja akicheza basi inayofuatia ndo anaweza akacheza. Unaweza kuona ni pengo kiasi gani ambalo Simba wanaweza wakawa wanateseka kutokana na wachezaji wao muhimu zaidi kukosekana katika kikosi chao hicho cha Simba. Lakini kwa Tadeo Lwanga sioni tatizo kwa sababu kuna Mzamiru Yassin anaweza akaziba pengo lake na mambo yakaendelea kama kawaida. Na tunatarajia tuone mechi kali kwa sababu kila timu imeweza kujipanga na kila timu ina uwezo ambao umeweza kujidhihirishia, na kama Dodoma tunavyofahamu wameweza kujiimarisha na wadhamini wapo. Kwa hiyo masuala madogo madogo sio ya kifedha na nini, hakuna tatizo hata kidogo. Kwa haraka haraka basi niende nikakutajia vikosi ambavyo vinaanza katika mechi hii ya leo kati ya Dodoma Jiji pamoja na Simba Sports Club. Nikianza na timu mwenyeji ambaye ni Dodoma Jiji. Katika vikosi vyake, kikosi chake cha leo ambacho kinaanza ni goalkeeper namba 1 ambaye anafahamika kwa jina la Masalanga. Namba 2 ni Wawa, namba 3 ni Ngalema, Namba 4 ni Nsata, namba 5 ni Kibacha. Huyu Kibacha kama tunavyofahamu ni captain wa Dodoma Jiji toka msimu uliopita mpaka leo bado ameweza kuaminiwa katika kupewa kitambaa hicho cha unahodha, na tunavyojua amefanya vizuri na amekuwa katika kiwango kizuri sana. Namba 6 ni Hoza, namba 7 ni Ulomi, namba 8 ni Mkandala, namba 9 ni Anuari, namba 10 Hamisi Mcha, namba 11 Mtegeta. Katika substitution ambazo zipo leo katika timu ya Jiji la Dodoma au Dodoma Jiji FC ni pamoja na Rahim, kuna Anderson, kuna Nkosi, kuna Mgeveke, kuna Kariheke, kuna Kanyoro, kuna Ngalula na Martin. Hiko ndo kikosi ambacho kinaenda kuanza leo katika mechi ya dhidi ya Simba ambayo ni ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na head coach kama tunavyomjua, na kocha mkuu wa timu ya Dodoma Jiji ni Mbwana Makata. Huyu ni kocha ambaye amefanya vizuri kabisa katika kikosi hiki cha Dodoma Jiji na ameweza kukitengeneza vizuri kabisa na mambo yanaendelea kama kawaida. Na haraka haraka tuende tukakitaje kikosi cha Simba ambacho kinaanza leo. Na naona kuna mabadiliko mengi sana katika kikosi hichi kutokana na majeraha pamoja na wachezaji ambao wameweza kufungiwa katika adhabu mbalimbali pamoja na ufundi ambao mwalimu ameweza kuwa nao kwa kipindi hiki. Goalkeeper ni yule yule Aishi Manula ambaye ni Tanzania 1 na ameweza kuaminiwa katika kikosi hichi kwa muda mrefu sana mpaka hivi sasa. Namba 2 ni Mohamed Hussein Tshabalala ambaye yeye ameweza kuchukua namba ya Shomari Kapombe. Namba 3 ni Israel. Namba 4 ni Kennedy Juma, ameweza kuaminiwa vizuri kabisa katika mechi mbili mfululizo kama tulivyoona alivyoingia sabu katika mechi ile ya Yanga, aliweza kufanya vizuri na mpaka hivi sasa ameweza kuwa katika wakati mzuri, japokuwa Onyango bado yupo kwenye majeraha, lakini na yeye ameweza kuaminiwa na yupo vizuri katika mechi hii. Namba 5 ni Pasco Wawa, Segi Wawa. Pasco Wawa amekuwa katika kiwango kizuri na amekuwa akifanya vizuri na watu wengi wamekuwa wakifurahia kutokana na mchezo wake. Namba 6 ni Rasto Nyoni. Namba 7 ni Inonga. Namba 8 ni Bwalya. Bwalya huyu watu wanatarajia kumuona kwamba yeye ndiyo mbadala wa Chama ambaye yeye ameweza kuondoka, na kweli kiuchezaji wanafanana kidogo kati ya Chama pamoja na Bwalya, na watu wengi wamepata matarajio kutoka kwa huyu kijana mdogo kabisa. Namba 9 ni Meddie Kagere. Leo tunaona anaanzisha washambuliaji zaidi ya mmoja. Tunamuona Meddie Kagere hapa ameanza kama namba 9 na nadhani itakuwa ni jambo jema sana kumuona Meddie Kagere kwa sababu msimu uliopita hakuweza kupatapata namba, lakini msimu huu unaona namba kidogo inamjiajia. Namba 10 ni John Bocco ambaye yeye ni captain wa timu hii kwa siku hii ya leo, na tunatarajia tuone mambo mazuri kutoka kwake kwa sababu msimu huu umeanza vibaya, lakini tunatarajia anaweza kubadilisha msimu ukawa vizuri zaidi. Namba 11 ni Dilunga HD Hassan Dilunga, kama watu wanavyofahamu, amepita katika vilabu vingi sana ikiwepo Mtibwa Sugar, lakini ameweza kufanya vizuri na ameweza kuaminiwa na mwalimu mpaka hivi sasa anaweza kuanza katika kikosi ambacho ni cha kwanza. Katika sabu ambazo zipo za Simba ni pamoja na Kakolanya, Mzamiru Yasin, kuna Sako, kuna Banda, kuna Mugalu, Muhilu na Jimson. Hawa ni wachezaji ambao ni wa akiba na wanaweza wakaanza muda wowote kutokana na mechi jinsi inavyoenda. Kama tunavyofahamu, Banda ni mchezaji mzuri ambaye ana matumaini na mchezaji ambaye anafanya vizuri katika kikosi hiki cha Simba. Bila kusahau Sako. Sako aliweza kufanya vizuri katika mechi iliyopita dhidi ya Biashara, ameweza kuonyesha kiwango chake kikubwa sana na kusababisha penati ambayo wachezaji wa Simba John Bocco aliweza kuikosa penati hiyo. Mechi ya leo ni tamu sana, usikose kuifuatilia kupitia News Online TV kwa sababu ni mechi ambayo inaenda kuonesha taswira nzima ya msimamo wa ligi kuu kati ya Dodoma Jiji pamoja na Simba. Simba akipoteza leo basi itakuwa katika hatari kubwa sana kwa sababu itakuwa imepoteza mechi tatu, mechi nne itakuwa katika wanachama wa Simba, lakini mechi mbili kwa katika ligi ya Tanzania Bara. Niwatakie kila la heri Dodoma Jiji, niwatakie kila la heri Simba ambao wanaenda kuanza mechi muda so mrefu katika uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma.
Nikwambie tu.
Moja kwa moja.